Kwao kutakuwa siku ya Jezreel, na hiyo siku itakuwa kuu. Kumaanisha huyu Jezreel lazima atajirudia tena mahali ambapo tunaelekea sasa siku za usoni. Na ndio sasa tulikuwa tumefika tukauliza, ni kwa nini nyumba ya Israeli ilikuwa iharibiwe? Kwa nini Mungu aliamua kuharibu nyumba ya Israeli? Sasa hapo ndio tunaanzia. What was the reason of this destruction? Tulikuwa tumepiga hatua, kwa hivyo mtumishi, tumerudia sana hapo kwa ajili yako. Karibu.
Asante.
Ya, sijui. Okay. Haifanyi, oh, nilikuwa nimefunga. Aliambiwa ita mtoto wako Jezreel, kwa sababu muda mfupi ambao unakuja nitalipisha damu ya Jezreel juu ya nyumba ya nani? Ya Jehu, ambaye na pia nitafanya ufalme wa Israeli kukomeshwa, ama nitakomesha ufalme wa Israeli. Natafuta Biblia yangu, ukiona karibu utanipatia, manake tutatembea kwa Biblia. Mtumishi, nafikiri utatufungulia Biblia pia, tutakuwa tuna switch kidogo hapo. Kwa hivyo ni kwa nini anaitwa Jezreel? Kwa kumwaga damu ya nani? Ya Jezreel. Huyo mtoto wa kwanza akaitwa Jezreel kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamemwaga damu ya Jezreel. Sasa swali ni je, huyu Jezreel ni nani? Who is the slain Jezreel? Huyu Jezreel mwenye wana wa Israeli walimuua mpaka Mungu akasema, Hosea nabii wa Mungu, oa kahaba ili nikuonyeshe vile nitafanya na wana wa Israeli ambao wamefanya nini? Ukahaba kwa kuniacha mimi. Kwanza, mtoto wa kwanza muite Jezreel, kwa sababu hivi karibuni nitalipisha nyumba ya nani? Nitalipisha kwa nyumba ya Ahab na Israeli kwa kumuua nani? Jezreel. Huyu Jezreel ambaye aliuliwa ni nani? Wafalme wa Pili 9 mstari wa 7. Jehu alikuwa ameambiwa atachaguliwa kwa ajili ya kazi gani? Kulipisha kizazi, si ni kweli? Sasa inasema, and thou shalt smite the house of Ahab thy master, that I may avenge the blood of my servants the prophets. Waisraeli walikuwa wameua kina nani?
Manabii.
Manabii. Kwa hivyo Jezreel anasimamia kina nani?
Manabii.
Manabii. Kwa hivyo Mungu akasema, kwa sababu wana wa Israeli wameua manabii, wameua manabii huo muda wote, hivyo basi imefika kiwango ya kwamba nataka kulipisha damu ya hawa manabii ambao wamekuwa wakiwaua. Jezebel akiwa ndiye alikuwa mstari wa mbele kuongoza nyumba ya Ahab ambayo ni nyumba ya mfalme kuangamiza manabii wa Mungu. And the blood of all the servants of the Lord at the end of Jezebel. Jezebel ndiye alikuwa amefanya hayo mambo yote. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho kanisa na serikali, kanisa ikisimamiwa na nani? Jezebel, si kanisa ya uongo, mwanamke. Alafu Ahab akiwa anasimamia nini? Serikali. Waliamua kutoa sheria kunyang'anya Naboth urithi wake, na Naboth akafanya nini? Akasema siwezi uza, hata siwezi badilisha na chochote, siwezi. Iliwekwa kama vile unasikia kuna kitu ambacho tumepewa kama urithi ni nini? Ni Sabato. Lakini itafika wakati muunganiko wa Jezebel na Ahab wa wakati huu pia ufanye hivyo hivyo, utuahidi mambo makubwa, kununua, kuuza na kufanyiwa mambo mengi kwa kuachana na hiyo Sabato, lakini tutaikatalia katika jina la Yesu, si kwa nguvu zetu. Amen. Kwa hivyo tunaangalia chenye kinakuja kufanyika hivi usoni, hivi karibuni, manake huu nabii unakuja kujirudia tena. Hebu tuangalie, how did the Lord break the bow of Israel in the valley of Jezreel?
Jezreel.
Mwalimu, si wakati wa maswali, lakini ningependa nikuuliza kitu tu kimoja ili usiniache nyuma. Mahali popote tunapokuona Hosea akizungumza na huyu mwanamke,
Kahaba.
Huyo kahaba, haukuniambia huyo mwanamke ni nani, amesimamia nini?
Ndio sasa popote sasa nitakuwa nikiweka tu hapo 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 tu. Hosea ni nani na huyo mwanamke ni nani? Na kweli alioa.
Hiyo labda swali la kwanza labda hayo maswali yote wacha nikujibu tukiwa tunaendelea.
Ama iko hapo mbele?
Ni kweli alioa, tutaangalia kweli alioa ama hakuoa.
Okay,
Namba 2, tutajua huyu Hosea ni nani, huyu Goma ni nani, huyu Jezreel ni nani, huyu Ami na Ruama ni nani, wanasimamia nini ama nani. Ni lazima tuone hiyo yote, sawa sawa. Kwa hivyo kwa hili somo ni lazima hiyo mifano yote iwekwe wazi kwetu, tuione, tuifahamu, sawa. Akasema nitalipisha kizazi damu ya Jezreel juu ya nyumba ya Jehu, na nitafanya ufalme wa Israeli ni ukomeshe. Siku hiyo akasema nitavunja nguvu za kivita za Israeli ndani ya bonde la Jezreel. Alafu ndio unasoma Second Kings chapter 10 verse 11. Jehu alitimiza hii. Ndio nasema hivi, so Jehu slew all that remained of the house of Ahab in the valley of Jezreel, and his great men and his kinsfolk and his priests until he left him none remaining. Sasa swali ni je, kwa sababu hapa tunaona conclusion katika Second Kings ya kwamba Jehu kumbe Mungu alimteua, na ni kweli kulingana na Hosea, Jehu aliua wale wote walikuwa wa nyumba ya Ahab. Hakuacha mtu amefanya nini? Hata mmoja amesalia. Si hadithi tunaijua iko kwa Biblia. Hebu enda Second Kings chapter 10 kidogo tu, Second Kings chapter 10. Msomaji utusomee. Na aha, hiyo sasa tutajua hivyo Jehu ni aje.
Mstari wa 11. Hivyo Jehu
Aha.
akapiga wote waliosalia na nyumba ya Ahabu katika rafiki yake katika Yezreeli, na hao wakuu wake wote, rafiki zake na makuhani wake, hata hawakumwachia aliyesalia hata mmoja.
Aha. Na hao wakuu wake wote, rafiki zake na makuhani wake. Wacha tuanze hapo juu basi tuone hawa wote walikuwa ni kina nani. Tutaenda tu pole pole, sawa sawa. Tutaangalia vile mtu ambaye anaitwa Jehu. Jehu kwanza alichaguliwa aje? Kuna nabii ambaye alitumwa akaambiwa, enda wale makapteni utawapata pale, uite mmoja wao, na ukiita huyo mmoja wao uende kwa nyumba pamoja naye, umteue awe mfalme wa Israeli, alafu utoke na ukimbie, uache tu hivyo. Ni wapi hapo? Kitabu cha Second Kings chapter 9. Na tusomee verse 1
Inasema
mpaka verse 5. Sasa sikiliza vizuri na utege sikio.
Nabii Elisha akamuita mmoja wapo wa wana wa manabii, akawaambia, jikaze viuno, ukachukue inasema ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Jehu
Mutafute Jehu
mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, akaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani.
Alafu
Kisha ukatwaa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukaambie, wala ukimbie, wala usikawie.
Ukimbie, ufungue mlango ukimbie,
Basi yule kijana, yule nabii kijana akaenda Ramoth Gileadi, naye alipofika, tazama, majemedari wa majeshi walikuwa wamekaa naye, akasema, Nimetumwa na neno kwako, ee jemedari. Jehu akasema, Kwa yupi miongoni mwetu sote?
Akauliza ni yupi? Kwa hivyo je, walikuwa wamekaa na majemedari wengine na nabii huyo kijana akaambiwa, enda ukamuite Jehu, umtenganishe na hao wengine, mwende kwa nyumba pamoja, umumwagilie mafuta na umwambie jukumu lake ni kuangamiza nyumba ya Ahabu. Na alipofika hapo akapata wameketi pamoja, akasema nimetumwa kwako wewe kapteni ama wewe jemedari.
Akasema,
Akauliza kwa yupi? Jehu ndiye ameuliza hivi, akaambiwa kwako wewe kapteni. Mstari wa 7 alikuwa ameitwa kufanya nini? Mstari wa 7, enda wa 7 tu, kwa sababu hii ingine inasema aliondoka tu na akakimbia vile aliambiwa.
inasema,
Mstari wa 7.
nawe utapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kizazi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Jezebeli.
Unasikia? Mkononi wa Jezebel. Akaambiwa hiyo Jehu ndiyo kazi ambayo umepewa. Alianza kuitekeleza ama hakuitekeleza? Wa kwanza kuangamiza walikuwa ni wafalme wawili wa Juda na Israeli. Verse what? Verse 21. Tupeleke tu verse 21.
Yoram akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake, wakatoka ili kumlaki Jehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Naboth Mwisraeli.
Naboth Jezreel. Naboth Jezreel.
Yesreel.
Naboth mahali aliuliwa hapo. Wakati Jehu alichaguliwa, alitoka moja kwa moja akielekea vitani, kwa sababu walipomuuliza amekuambia nani yule mtu ambaye ni mwenda wazimu amekuja kwako? Si mwenda wazimu wote, sio wenye walimwambia mwenda wazimu. Aliulizwa huyo mtu amekuambia nini? Naye Jehu akasema si unajua mambo ya huyo mwenda wazimu. Akaambiwa tuambie amesema nini? Ati ameniambia amenichagua kuwa mfalme wa Israeli. Mara hiyo wakamtangaza kuwa mfalme wa Israeli, na akaanza safari akielekea kwa wale wafalme wa Israeli na Juda. Walipoona Jehu anakuja, ndio tumeruka hapo, wakatuma mjumbe wa kwanza. Wanamwangalia wakaona huyu ni kama anakuja kwa vita, wakatuma mjumbe wa kwanza, unakuja kwa vita ama ni kwa amani? Akamuuliza amani ni ya nini? Rudi nyuma yangu. Wakaona huyu amewajoin, ameanza kuja na wao. Wakatuma wa pili, akarudishwa nyuma. Wenyewe wakaamua kukutana naye kumuuliza kama ni amani. Alipofika akawauliza amani ni ya nini? Hakuna amani wakati manabii wameuliwa na mko macho na mnaona vile kunaendelea, na vita ikaanza. Akaangamiza wafalme wangapi?
Wawili.
Wawili. Alipoangamiza, alipowashinda vita hao wafalme wawili, next akaelekea kwa mtu ambaye anaitwa nani? Jezebeli mwenyewe. Verse 30. Verse 30.
Nasema neno la Mungu, nitasoma kwa jina la Yesu. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake,
Akatia wanja machoni pake,
akapamba kichwa chake,
akapamba kichwa chake.
akachungulia dirishani.
Sasa hii kupamba kichwa na kutia wanja na kadhalika ni za nani hizo tayari? Ni za mwanamke kahaba tayari. Okay, alafu aliposikia Jehu amekuja kuingia.
Neno la Hata Jehu alipoingia lango la mji, akasema, je, ni amani ewe Simri mwenye kumuua bwana wako?
Jehu nani? Jezebel anauliza kama ni amani, naye akajibiwa aje?
Na akainua uso wake kulielekea dirishani akasema, aliye upande wangu ni nani?
Kwa hivyo alipoona Jezebeli ametoa kichwa, anauliza kama ni amani. Jehu akaangalia kwa dirisha akamwona hapo juu, akauliza aliye upande wangu hapo ndani ya hiyo nyumba ni nani? Alafu ni nani walikuwa upande wa Jehu?
Matowashi wawili, watatu,
Matowashi wawili, eunuchs wangapi?
Watatu wakachungulia, akasema, mtupeni chini.
Watatu wakachungulia. Aha. Wakaambiwa chukueni huyo Jezebel mpitishe kwa hiyo dirisha, aje wapi?
Basi
Anakuja kuanguka wapi? Kwa ile shamba ya Naboth. Hapo tu. Aha.
Basi wakamtupa chini na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye wakamkanyaga kanyanga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa.
Walipoenda wakapata nini? Walipoenda, wacha tumalizie hapo kidogo, walipata amekuliwa na nini?
Na mbwa.
Na mbwa. Amebaki nini? Haya, next ni watoto 70 kuanzia mstari wa sura ya 10 sasa mstari wa kwanza. Hiyo tutasoma. Ahab alikuwa na watoto wangapi? 70. Jehu akatangaza akawaambia wale ambao walikuwa ni walinzi wao watoto 70, akawaambia mtafute captain kwenu na msimamishe mtoto mmoja wa Ahab awe mfalme, mpigane na mimi. Waliposikia hivyo wakasema aliua wafalme wawili, tutamweza kweli? Wakasema hatuwezi, hatutasimamisha mtu. Wale walinzi ama wale makapteni ama wale sini kama bodyguard wenye walikuwa wanalinda hawa watoto wa mfalme. Waliposikia hivyo wakaambiwa, basi kama hamtaki kusimamisha mmoja, ninataka kitu kimoja tu, muniletee vichwa vya hao watoto 70 wa nani? Wa Jezebel. Ilikuwa ni jambo gumu, wa Ahab, ilikuwa ni jambo gumu. Kama wewe ndio unalinda mtu, utashindwa kukata kichwa kama amelala si yako hapa? Na hivyo ndivyo walifanya, walikata hizo vichwa 70 na wakaambiwa na mliletee huku. Hivyo basi walipeleka ama hawakupeleka? Soma katika mstari wa, tumalizie hapo chini kabla tujaenda sasa fungu letu lenye tumelisoma pale, inasema hivi:
Mstari
walipoleta zile vichwa, mstari wa 9, tumalizia hapo.
inasema ikawa asubuhi, akatoka akasimama, akawaambia watu wote, ninyi ni wenye haki, tazameni mimi nalifanya fitina juu ya bwana wangu nikamuua, ila ni nani aliyewapiga hawa wote?
Ikawa asubuhi, Akasema sasa, mimi mnasema nimefanya mambo mabaya, nikaua bosi wangu, si ndiye alikuwa mfalme wa Israeli? Lakini sasa alipokuwa mfalme akaua bosi wake. Lakini anauliza, na hawa nao watoto 70 ambao wamekatwa vichwa na zimewekwa makundi mawili katika gate yake hapo kiingilio, ni nani aliua hawa? Kisha akasema nini?
Jueni basi ya kwamba alianguki chini lolote la neno la Bwana alilonena Bwana juu ya nyumba ya Ahabu.
Iweni basi isikieni.
Kwa maana Bwana amefanya hayo aliyoyanena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya.
Huyo ni mstari wa 10. Kwa hivyo akasema, Jehu mwenyewe akaangalia akasema, haya si matendo yangu wala si nguvu zangu, hii ni ile neno la nani?
La Eliya.
La Elijah. Kwa sababu alikuwa ameahidi hivyo, hakika imetendeka vivyo hivyo.
Hivyo.
Na kumbuka huu ni unabii wa Hosea. Hosea ndiye alikuwa ametoa unabii ya kwamba Jehu akichaguliwa atafanya hayo mambo yote. Kwa hivyo unabii wa Hosea ukafanya nini? Ukatimia kwa mtoto wa kwanza.
Katimia.
Na ndio naona anasema mstari wa 11, hivyo ndivyo Yehu
Yehu akapiga wote waliosalia na nyumba ya Ahabu katika Yezreeli, na hao wakuu wake wote na rafiki zake na makuhani wake, hata hawakumwachia aliyesalia hata mmoja.
Asante. Kwa sababu amesema makuhani, makuhani nao waliuliwa aje? Makuhani wa Baali. Alisema ya kwamba Ahab aliabudu Baali polepole, ama Jezebeli waliabudu polepole. Yeye anataka kuabudu Baali sana. Kwa hivyo akasema manabii wote wa Baali wafanye nini?
Wauawe.
Wakusanywe, ndio wakuje wafanye nini? Ibada. Lakini alikuwa na hila ya kufanya nini?
Ya kuwachinja. Na kwa hakika walipokuja akawaambia, angalieni katikati yenu nyote, sitaki hapa kuwe na nabii na kuhani ambaye ni wa Mungu. Mimi nataka manabii wa Baali peke yake ili tuabudu nani? Baali. Na wakafurahia. Walipoangaliana wao si wanajuana. Wakasema sisi wote tuko sawa, sisi ni wa upande moja wote. Sawa? Wote wakauliwa wote. Na hivyo ndivyo alimaliza nyumba ya Ahab kwa sababu ya makosa ya nani? Ahab kushirikiana na Jezebel, wakawa manabii wa nani? Wa Mungu. Kumbuka wakati Elijah alikimbia alisema aje? Amebaki
Peke yake.
peke yake. Lakini kuna mmoja alichukua, anaitwa Obadia ama anaitwa nani? Mwenye alichukua akawaweka 50-50, akaanza kuwalishia huko. Obadia. Kwa hivyo wakati huu ulikuwa ni wakati mgumu kwa manabii katika Israeli. Na tulisema historia itafanya nini? Itajirudia. What was the name of the second born? Tumekubaliana mtoto wa kwanza ametimiza ahadi yake. Si ni kulipisha kisasi? Kimelipishwa ama hakijalipishwa?
Kimelipishwa.
Mwenye amelipisha ni Jehu ama si Jehu?
Je.
Ni Jehu. Nyumba ni ya Ahabu yenye imelipishiwa ama ni nyingine?
Yeah.
Ni hiyo hiyo tu ya Ahabu. Kwa hivyo mtoto wa kwanza unabii wake ulifanya nini? Ulitimia. Si tumeweka tiki. Wacha tuingie kwa mtoto wa pili. Mtoto wa pili anaitwa aje? Alikuwa ni msichana na akasema muite jina gani?
Lo.
Lo-Ruhama, kwa sababu hatakuwa na huruma kwa nyumba ya Israeli, lakini atawakatalia mbali.
Israeli.
Si Jehu amefanya vizuri, ameondoa manabii wa Baali, amefanya kazi mzuri vizuri. Kwa hivyo nyumba ya Israeli ziko vizuri. Kwa nini tena wakataliwa mbali? Wacha tupige hatua. Lakini akasema aje? Hawa wakikataliwa mbali kwa mtoto wa kwanza, wa pili, pia huyo mtoto wa pili atasimamia nyumba ya Juda kuokolewa pasipo kutumia nini? Mshale ama silaha yoyote ama mnyama yoyote, chochote hakitatumika kwa ajili ya kuokoa nyumba ya Juda. Na hivyo basi wacha tuangalie hayo matukio mawili. Nyumba ya Israeli ilikataliwa aje na nyumba ya Juda iliokolewa aje kwa mtoto wa pili pasipo kutumia nini? Silaha. Wakati tutakuja kujua Hosea ni nani, Jezreeli ni nani, Goma ni nani, na hawa watoto ni nani, ndio utaona umuhimu wa kuelewa chenye kinaendelea leo katika kanisa la Mungu wakati ambapo tunaishi sasa. Ni kitu gani Mungu anakuja kukifanya? Hebu tusonge mbele. Lo-Ruhama ndiye mtoto wa ngapi?
Pili.
Wa pili. Wa kwanza anaitwa aje? Jezreel. Wa pili Lo-Ruhama.
Jezreel. Lo-Ruhama.
Huyo anasimamia nini? What is the meaning of the name Lo-Ruhama? Inamaanisha nini? Sitakuwa na huruma kwa nyumba ya Israeli, lakini nitawakatalia mbali, lakini nitakuwa na huruma kwa nyumba ya Juda. Kumaanisha katika hili jina kuna sina huruma na huruma. Ni gani na gani? Lo Ruhama in Hebrew, Kiebrania lo inamaanisha nini? No, Ruhama, mercy. Kwa hivyo lo inasimama no Ruhama, mercy. Kwa hivyo lo, no mercy kwa nyumba ya Israeli, mercy kwa nyumba ya Juda. No mercy, Lo Ruhama, no mercy kwa nyumba ya Israeli, lakini Ruhama peke yake ni mercy kwa nyumba ya Juda. Wacha tusonge mbele, utaziona katika New Testament ama katika sehemu nyingine katika chapter 2. No mercy to Israel and mercy to Judah. Wacha tuangalie ni njia gani Israeli hawakuhurumiwa na ni kwa njia gani ambapo Juda walihurumiwa. Who are Israel and Judah? Hii tunahitaji kuingia ndani sana. Wacha tuangalie. Solomon alipenda wanawake wengi. Wacha nisome zile sehemu ambazo ziko highlighted. Na hao wanawake wakatoa moyo wake katika kumwabudu nani? Bwana. Na hivyo basi Solomon alipozeeka alitolewa moyo wake katika, akaanza kufuata miungu mingine. Hiyo ni First Kings chapter 11. Tuko pamoja? Alipoanza kuabudu hii miungu mingine, Mungu akasema hivi katika First Kings chapter 11 verse 11. Akamwambia Suleimani, kwa sababu umefanya haya na hujatunza agano na amri na commandments and statutes, akasema kwa hakika nitagawa ufalme wako nipatie mtumishi wako. Na akaambiwa, lakini ufalme wako sitaugawa wakati wako, nitaugawa wakati wa mtoto wako. Mtoto wa Suleimani alikuwa anaitwa nani?
Rehoboamu.
Eh?
Rehoboamu.
Rehoboamu. Najua tukiwa shuleni tulikuwa tunasomeshwa Jeroboamu, Rehoboamu, mpaka unachanganyikiwa unaambiwa nini. Manake ni majina ambayo yanaingiana, lakini wacha leo tuyasome kwa sababu yako katika Biblia. Na ndio tunaona huyu nabii ambaye anaitwa Ahija ndiye alitumiwa na Mungu kwenda kuonyesha vile nyumba ya Israeli itagawa makundi mawili. Anaambiwa alienda akawa amevaa vazi ambayo lilikuwa ni jipya. Okay. Na alipoenda akafika kwa mtu ambaye anaitwa nani? Jeroboamu. Alipoenda kwa Jeroboamu, lile vazi lake Ahija akalikata vipande vingapi? 12. Makabila 12 ya Israeli. Na akamwambia, wewe Jeroboamu, chukua vipande ngapi?
10.
10. Kwa sababu hivyo ndivyo Bwana amesema kwa Israeli ya kwamba atagawa ufalme na kutoka kwa mkono wa Suleimani na atampatia Jeroboamu hizo falme 10. Na hivyo basi, na akasema pia, but he shall have one tribe for my servant David's sake and Jerusalem's sake, the city which I have chosen out of all the tribes of Israel. Lakini akasema Daudi ambaye ni wa kabila la Juda atapewa kabila lingine moja ambalo ni la Benjamin. Si ni kweli? Akaambiwa sasa Juda na Benjamin watakuwa upande mmoja, lakini wewe Jeroboam utaenda na makabila mangapi? 10. Naye David atabaki na kabila moja ambalo ni la Benjamin. Kwa hivyo atakuwa ni Juda na Benjamin. Na ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Daudi na kwa sababu ya Jerusalemu. Ni kwa nini kwa sababu ya Daudi na kwa sababu ya Jerusalemu? Ni kitu gani kilikuwa kinalenga Daudi na Jerusalemu? Mesaya alikuwa azaliwa kupitia kwa nani? Kwa Daudi, na alikuwa bado aje afanye kazi wapi? Jerusalemu. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima ihifadhiwe hivyo, na ndio unaona kabila la Juda likawekwa ya kwamba litakaa hivyo, si kwa sababu la wema, manake tutaangalia tuone. Na hivyo basi hayo mambo yote yalifanyika, na ndio tunaona wakati Solomon alikufa, kabla hajakufa, mtu ambaye anaitwa Jeroboam aliposikia, Solomon aliposikia Jeroboam anataka kuchukua mamlaka, akaamua kumuua. Naye Jeroboamu akakimbia akaenda wapi? Misri. Akiwa huko Misri akasikia Solomon amefanya nini? Amekufa. Hivyo aliposikia amekufa, Waisraeli wakamwendea wakamwambia, sasa kuja, adui yako ambaye ni mfalme Suleimani amekufa. Alipokuja alipata nani ametawala? Rehoboamu. Na Rehoboamu alielezwa hivi. Rehoboamu aliambiwa hivi, akaambiwa baba yako ambaye ni Suleimani alifanya mikongo ama ni nini yoko, akaambiwa ilikuwa zito kwetu, gharama ya maisha ilikuwa juu, kila kitu kilikuwa kimeenda aje vibaya, kwa sababu alikuwa Kumbuka Suleimani ndio asimamisha ufalme wake, alifanya nini? Alikuwa anatoza ushuru sana. Alikuwa mtoza ushuru ambaye alikuwa katika mstari wa mbele. Na kwa hivyo ikawa Waisraeli wamekuwa na maisha magumu kwa sababu ya raha ya Suleimani na kuoa wanawake wengi. Kwa hivyo wakaambia mtoto wake, tafadhali usiweke mambo yawe magumu kama wakati wa baba yako. Na hivyo basi walipomwambia hivyo, mfalme akawaambia Rehoboamu, wacha niende niongee nisikie mausia nitakayopewa kuhusu hiyo yenye mumeniuliza. Na akaenda kwa wazee. Wazee wakamwambia aje? Wazee wakamwambia fanya mambo yawe rahisi. Akawaambia ngojeni basi, nimesikia hayo mambo kuwa rahisi, nimesikia. Wacha niende kwa vijana. Vijana wakamwambia aje?
Fanya nini
Yafanye mara ngapi? Chapter 12 verse 14. Sasa mtumishi utatusomea hiyo. Mtumishi ni kama anatusomea. 12 verse 14. Wafalme wa Kwanza 12.
12:14 inasema, kwa sababu hiyo fedha
First Kings 12 verse 14. Wafalme wa Kwanza 12 verse 14.
inasema ni kama imefika.
Nani anaweza kuwa amefika atusomee?
Inasema 12 verses 14, neno la Mungu lasema hivi.
Kawajibu.
Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana,
Kwa hivyo jawabu yenye alipelekea wale wazee na Israeli kwa ujumla ni jawabu ya vijana. Vijana walisema nini?
akasema, baba yangu alifanya sito kongwa lenu,
Akasema, baba yangu, hiyo nira ama hiyo kongwa ilikuwa nzito, lakini mimi,
bali mimi nitaongeza kongwa lenu.
akasema ataongeza huo uzito zaidi wa hiyo kongwa.
Baada yangu,
Baada badala
badala yangu, baba yangu aliwapiga kwa mijeledi,
ama baba yangu kwa mijere alitumia fimbo kuwapiga, lakini mimi
bali mimi nitawapigeni kwa nge.
atakuwa anachukua scorpions. Ukiwekwa kwa hii nyumba na iwekwe scorpions na uambiwe lala hapo chini na ulalie scorpions, sasa si afadhali uchapo sijui viboko ngapi? Sasa walipoambiwa hivyo wakasema aje?
Biblia inazidi kusema, inasema basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani ndani katika Daudi?
Mstari wa 16. Kwa sababu ya hiyo basi Israeli wote hawakufanya nini? Wakauliza aje? Wakasema sasa kwa Daudi tuko na sehemu gani? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mfalme aliyetuongoza vizuri, lakini sasa tunaona aje? Hatuna hitaji kuwa na huu ufalme tena wa Daudi.
Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese.
Alafu kwa huyu mwana wa Jese hatuna nini? Hatuna urithi.
Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli.
Alafu Alafu
Sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi.
Wakasema we Daudi na nyumba yako endelea.
Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao.
Hivyo mstari wa 17. Mstari wa 17.
Lakini kwa habari ya wana wa Israeli waliokaa katika miji ya Yuda, Rehoboamu aliwatawala.
Kwa hivyo wenye walikaa katika mji wa Juda, nani aliwatawala? Rehoboamu.
Rehoboamu.
Makabila 10 waka revolt, wakaenda, lakini wenye walibaki wakatawaliwa na nani? Na Rehoboamu. Alafu chapter 12 12 verse 19, 12 verse 19.
Ndipo mfalme inasema hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo.
Angalia mstari wa 21.
Mstari wa 21 neno la Mungu lasema, hata Rehoboamu alipofika Yerusalemu akakusanya nyumba yote ya Yuda pamoja na Kabila ya Benjamin.
Kwa hivyo Rehoboamu alipofika, alipokataliwa na wale makabila 10, akakusanya nyumba ya Juda na Benjamin. Hivyo basi kukawa na makabila mangapi?
Mawili.
Mawili. Wale wa juu wakawa wametawaliwa na Jeroboamu, hawa wa chini wakawa wametawaliwa na Rehoboamu.
Rehoboamu.
Kwa hivyo ikawa 10 tribes and 2 tribes, Juda na Israeli. Mtoto wa pili anasema haya makabila 10 yatakataliwa, lakini ataokoa haya mawili, atawahurumia. Na ndio tunataka kuangalia leo. Unakumbuka yule nabii wa Mungu na yule mtu wa Mungu na nabii wa zamani. Hicho kisa tunakijua. Yule nabii alitumwa akaenda kwa Rehoboamu kwa sababu hawa wenye walienda wapi? North. Jeroboamu. Sasa hapa nataka usikilize vizuri. Kuna jambo ninataka kuongea na ni maandiko na ulinganishe na chenye kinaendelea. Wakati Jeroboamu alipochukua makabila 10, Mungu alikuwa anakusudia makabila yote 12 waabudie wapi? Jerusalem. Okay? Hayo ni maandiko. Lakini alipowachukua alisema aje? Hawa wakiendelea kuenda Jerusalem wanaweza kuja wavutwe na ule ufalme wa Rehoboam warudi kwa nyumba ya Daudi. Kwa hivyo akawaambia, nitawatengenezea madhabahu Dani na Bethel na niwawekee nini? Ndama. Na wakaanza kuabudu nini? Ndio nabii wa Mungu alitumwa kutoka Juda akawaambia, hiyo madhabahu ambayo mmesimamisha itapasuka na jivu litafanya nini?
Lita
Litamwangika. Na yule mfalme aliponyosha mkono kwa mtu wa Mungu, mkono ukakauka.
kakauka.
Akamwambia, niombee mkono urudi. Mkono ukafanya nini?
Ukarudi.
Na huyo nabii alikuwa ameambiwa aje? Hapa ndio hatari kubwa. Huyo nabii alikuwa ameambiwa aje?
Usile.
Usikule wala usikunywe. Akakutana na nabii wa zamani anasema, hata mimi ni nabii kama nani? Kama wewe, na ameanguka. Akamwambia, hati malaika amesema aje? Malaika si Mungu ameniambia kuja ukule na ufanye nini? Alipokula, Mungu aliongea kupitia nabii huyo wa zamani, akasema huyu ambaye amekula na amekunywa hatazikwa kwa makaburi ya nani? Na ikaisha hivyo. Kwa sababu Mungu akikuahidi jambo, ukigaidi, ajali kama ulifanya kazi mzuri, lakini umekataa agizo lenye alifanya nini? Alikuagiza. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakufaa kutoka katika Yerusalemu. Mungu alikuwa anajua jinsi ya kutunza ufalme wa Jeroboamu kwa sababu ndiye alikuwa amempea. Lakini yeye ako na wasiwasi ya kwamba wakienda Jerusalem ati wanaweza rudia nani? Mwenye alimpatia makabila 10 ni nani? Si ni Mungu.
Ni Mungu.
Tena inawezekanaje ati wakienda huko wataenda kwa nyumba ya Juda? Haingewezekana. Kwa hivyo akaasi. Katika huo uasi makabila 10 wakawa ni wa kuangamizwa. No mercy on Israel, 10 tribes. Ni nini kilifanyika kwa sababu ya hiyo? Hosea 1:6 anakasema muite jina lake Lo-Ruhama, kwa sababu sitakuwa na huruma kwa nyumba ya Israeli, lakini nitawakatalia mbali.
Loa.
Hii kwa sababu tunajua walikataliwa ni mwaka gani? Was it 721? Ndio walibebwa na Assyria. Was it 721 ndugu?
I think it's 621.
621 ama 721, sikumbuki ni which is, lakini najua ni 621 or 721. How did the Lord have mercy upon the house of, have no mercy upon the house of Israel? Wafalme wa Pili 10 mstari wa 28. Kwanza, Jehu destroyed Baal out of Israel. Si alifanya kazi mzuri Jehu, akaangamiza Baali, kisha baadaye lakini hii nataka unisomee ndugu, unaposoma lakini ninaipenda sana. Lakini mstari wa 28 na 29, Jehu
10:29. Na ndipo Yehu alipomharibu Baali katika Israeli,
akawekewa tik. Hiyo ni kazi mzuri, umeangamiza Baali katika Israeli.
walakini katika
Walakini makosa Yeroboamu
makosa yake Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakoseza Israeli, Yehu Hakutoka katika kuyafuata, yaani ndama za dhahabu zilizokuwako katika Betheli na Dani.
alisababisha Jehu Ehe, akafanya nini? Ndama za dhahabu Bethel na Dani. Hiyo sasa, kwa sababu ya kuweka ndama hizo mbili Bethel na Dan, badala ya kuabudia wapi?
Jerusalem.
Israeli, Jerusalem, akaambiwa hayo makosa, ufalme wako utafanya nini? Hautasimama. Hivyo basi ikawa nini? Chapter 10 verse 32. Tusomee hiyo.
32. Neno la Mungu lasema hivi.
Anzia 31 ndio tuone.
Lakini Yehu hakuangalia aende katika sheria ya Bwana Mungu wa Israeli kwa moyo wake wote, hakutoka katika makosa ya Yeroboamu ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli.
Lakini Yehu Ai, kwa hivyo Kwa moyo wake wote hakutoka. Kwa hivyo alitoka, lakini si kwa moyo. Yaani unatoka lakini bado hujatoka kabisa. Ndio wakati huo kulifanyika nini kutoka kwa Hazaeli? Kumbuka nabii ambaye anaitwa Elijah. Elijah aliambiwa aje? Aliambiwa kama unafikiria uko peke yako, ninakutuma sasa uteua watu wangapi? Watatu. Akaambiwa mmoja ni nani? Elisha, mwingine ni nani? Ni Jehu, na ule mwingine ni nani? Ni Hazaeli. Na Hazaeli si wa Israeli, ni wa Asiria. Kwa nini Hazaeli alikuwa anachaguliwa na Mungu na si wa kabila la Israeli? Alikuwa anachaguliwa afanye kazi gani? Sasa angalia kazi yake. Hazaeli alichaguliwa na Mungu, Elisha alichaguliwa na Mungu, na Jehu alichaguliwa na nani? Na Mungu, kwa ajili ya ukahaba ambao ulikuwa unaendelea Israeli, washughulikie hiyo tatizo. Lakini mmoja ameshughulika nusu, akaacha bado zingine hajafanya nini? Hajashughulika. Verse 11. Verse 32. 10 verse 32.
32, neno la Mungu lasema, siku zile Bwana akaanza kupunguza Israeli.
Akaanza kupunguza Israeli.
Hazaeli akawapiga
Hazaeli akawapiga
mipakani mwote mwa Israeli.
Kwa hivyo mipaka yote ya Israeli ikapigwa na nani? Na Hazaeli.
Hazaeli.
Alafu wacha tusonge mbele, mstari wa 6, 17 verse 6.
17 verse 6. Neno la Mungu. 17:6.
Na 7 ya.
Neno la Mungu lasema, katika mwaka wa 9 wa Hosea,
Hosea, Hosea ndiye anaitwa Hosea. Hosea, hapana, Hosea mfalme wa Israeli, na kuna Hosea nabii wa Israeli.
huyo mfalme wa Ashuru.
Hosea mfalme wa Ashuru
Akautoa Samaria,
akachukua mji wa Samaria,
akawahamisha Israeli mpaka Ashuru,
akachukua Israeli akawapeleka wapi? Asiria,
akaweka katika Ala na Habori, karibu na mto wa Gozani, kana katika miji ya Wamedi.
Ala na Haba, mito ya katika ya Wamedi. Ehe.
Yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao.
Kwa nini walitekwa mateka? Kwa sababu walikuwa wametenda dhambi kwa Bwana Mungu wao.
Wao.
Ameanza kumaliza nguvu zao za kivita. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Dhambi aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri watoke chini ya mkono wa Farao mfalme wa Misri, wakawaacha miungu mingine,
Ehe. Wakafuata.
Wakawasha miungu mingine.
They feared and had feared other god, wakaanza kuogopa miungu mingine ama wakaanza kuabudu miungu mingine. Wacha tusonge mbele kwa sababu ya wakati. Second Kings chapter 17 verse 13.
13 neno la Mungu kwa jina la Yesu nasoma. Pamoja na hayo Bwana aliwasudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila muonaji, akisema, "Geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mukazishike amri zangu na hukumu zangu, sawa sawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nitawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu."
Akisema nini? Akisema Amen. Mungu hakuwa amenyamaza muda huo wote. Wakifanya hizo vituko vyote, Mungu alikuwa anaendelea kuwatumia kina nani? Manabii, manabii kila wakati akiwaonya. Lakini wakafika wakati wakafanya nini? Manabii walikuwa wanaonya watu nje ama walikuwa wanaonya watu Israeli ndani? Israeli. Sawa sawa. Manabii walikuwa wametumwa kwa hiyo Israeli, lakini wakawadhihaki. Tulisoma hivi. Kwa kuwadhihaki hivyo, hatimaye ndio walikuja wakatekwa mateka. Lakini sasa wamepelekwa sasa ni kama permanently wamepelekwa wapi? Assyria. Labda kwa kumalizia, wacha tuangalie kama kuna fungu. Wacha tusome haya mawili ya mwisho. 17 verse 17 na 8 na 18.
Sauti ya Mungu.
Soma 18 peke yake.
Kwa hiyo Bwana akawaghadhibikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake.
Huyo ni mtoto wa pili. Hana huruma kwa akawakasirikia, akakosa kuwaonea huruma, akawahamisha mbali na uso wake. Alafu
wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake.
Kwa hivyo wakaenda wote makabila 10, Juda, kabila ya Juda na Benjamin ikabaki peke Tuko pamoja eh?
peke yake.
Sasa hao tumeona wamekataliwa katika mtoto wa ngapi? Wa pili, kwa sababu Jehu ingawa aliangamiza Baali na akaangamiza Jezebeli pamoja na familia ya Ahab, hakuachana na ibada ya ndama yenye ilikuwa inafanywa na nani? Na Jeroboamu. Okay? Wacha tusonge mbele. Bado kuna lingine hapa eh? Wacha tusonge mbele kidogo. Wacha tumalizie na hii. Verse 12, 18 verse 12. Malizia na utatusoma hiyo ingine.
Kwa sababu hawakuitii sauti ya Bwana
Kwa sababu hawakuitii sauti ya Bwana
Mungu wao, bali waliharibu maagano yake, mambo yote ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru.
Mtumishi wa Bwana. Sisi tumeamrishwa na nani? Nani mtumishi wa Bwana katika kanisa la SDA? Ni Ellen G. White. Hatuna jawabu lingine, ndio hiyo. Ingawa hata viongozi wanataka kuweka jina ingine, ni hiyo jina hiyo. Mtumishi wa Mungu katika kanisa la SDA kama Musa ni nani? Ni Dada White. Kwa hivyo tukikosa kutii maagano ama maagizo ambayo tumepewa katika vitabu vya roho ya unabii, vivyo hivyo Mungu ni lazima amalizane na kabila ama nyumba hii ya Waadventista wa Sabato. Hiyo ni definitely. Maanake Mungu hafanyi kazi kwa upendeleo. Hosea 1:7 anasema, lakini nitawaonea huruma nyumba ya Juda. Si bado ni kwa mtoto wa pili? Kuna wenye hawakuonewa huruma makabila 10, lakini nyumba ya Juda makabila mawili wakaonewa nini? Huruma. Lakini wataokolewa kwa njia gani? Hakuna silaha itatumika kuokoa Juda hapa. Tutaangalia Mungu atawaokoa aje. Tena Juda wenyewe walikuwa wazuri kweli. How did the Lord have mercy on Judah? Hii kwa sababu tumeisoma inasema nini? 17 verse 19. Juda ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri kuliko nyumba ya Israeli. Inasema nini?
Hata na watu wa Yuda hawakushika maagizo ya Bwana
Hata na watu wa Juda hawakushika maagizo ya Bwana. Usifikirie ndio wazuri, Mungu wao.
Mungu wao, lakini walikwenda katika amri ya Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe.
Na kwa nini wanahurumiwa? Nimesema ni kwa sababu gani? Yesu bado hajazaliwa. Na SDA inahurumiwa kwa nini? Haijazaa 144,000. Iko na dhambi ama haina? Kubwa sana.
Na ndio unaona wanahifadhiwa tu. Wakati watazaliwa ndio utaona hata Juda nayo itaambiwa fanya nini?
Iondoke.
Iondoke. Hivyo hivyo tu. Uzao wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo. Na uzao wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo ni kina nani? 144,000. Wacha tuangalie. Maanake tunafuata historia tu ikijirudia vizuri tena kwa nyumba ya Israeli wa kimwili inakuja tena kwa Israeli wa kiroho.
Kira.
Tuangalie 2 Kings chapter 18 verse 13. Hii tulikuwa tumesoma. Like hatukuwa tumesoma. Tunaambiwa huo mwaka Hezekia alikuwa ndio mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Syria alikuwa anaitwa nani? Sennacherib. Alikuja akachukua the fenced cities of Judah. Kumbuka kuna miji ambayo ilikuwa inawekewa nini? Fence. Kama vile Jericho ilikuwa imewekewa nini? Fence. Sennacherib akakuja akaondoa the fenced cities of Judah.
Juda.
Akachukua hizo fenced cities. Na akaanza kufikiria sasa, kwa sababu nimepigana na makabila 10, haya mawili si ni rahisi sana. Wacha kwanza nivamie zile ngome zao. Akavamia. Alafu mfalme ambaye anaitwa nani? Hezekia alipoona wameanza kuvamiwa tena, akajua makabila 10 hawakusimama. Sisi makabila mawili tutaweza aje? Akafanya nini? Akaenda kwa magoti. Akamlilia Mungu. Soma verse chapter 19 verse 1.
Njoo uone Mungu.
Njoo uone Mungu sasa. Uone vile Mungu ambavyo hata anafanya kazi wakati ameliliwa hata na mdhambi.
Anasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake,
Anasema aje? Akafanya nini? Akasikia a great host. Aliposikia watu wengi, kundi kubwa, jeshi kubwa limevamia Jerusalem,
akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Sebna mwandishi.
akavaa nguo za magunia, akaenda kwa nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu. Mstari wa 15.
Mstari wa 15, neno la Mungu likaja na kusema, naye Hezekia akaomba mbele za Bwana.
Achia hapo kidogo. Alipoomba, mstari wa 20 unasema nini?
Aka mstari wa 20, ndipo Isaya
Ukasema nini? Isaya akatumwa mwana wa Amosi, akamwambiaje?
mwana wa Amosi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu
Akamwambiaje? Bwana Mungu wa Israeli anasema nini? Kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
Amina.
Tamko alilolitamka,
Amen.
Tamko ulilofanya nini?
ulilolitamka Bwana katika habari zake ndiyo hili: Bikira binti Sayuni.
Alafu anasema aje? 32. 32, 19 verse 32.
Neno la Mungu lasema, basi Bwana asema hivi, basi katika habari za mfalme wa Ashuru,
Anasema nini? Huu mfalme wa Ashuru ambaye amechukua makabila 10,
yeye atauingia mji huu,
akaambiwa huu mji hata uingia. Si ni Mungu anasema? Anamwambia sikiza, amepiga ngome hivyo round, lakini hata ingia. Alafu wala
wala hatapiga mshale hapa,
hata hakuna mshale atarusha hapo, wala
wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake.
hata kuja mbele yako kwa ngao, wala hata hakuna boma atajenga hapa.
Amen.
Alafu nataka
Njia ile ile aliyoijia,
njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo.
kwa njia hiyo hiyo atarudi zake.
Kwa sababu gani?
Wala
Mstari wa 34,
34, maana nitaulinda mji huu,
nitaulinda huu mji
niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe
kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mwenyewe
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema kwa ajili ya, yani si kwa kitu kingine, ni kwa ajili ya nyumba ya nani?
Ya Daudi. Kwa sababu ya ufalme wa Daudi ndio ufalme wa nani? Ndio ufalme wa Kristo. Unaitwa the Davidian Kingdom ama the Davidic Kingdom. Akaambiwa huo ufalme lazima nifanye nini? Nilinde huu mji, ingawa ni umeasi, ni lazima hii nyumba ya Daudi ifanye nini? Imtoe Kristo, na haiwezi kuangamizwa kabla haijafanya nini? Haijamtoa Kristo. Basi wacha tusonge mbele. Akasema nini? 35, nataka usikie Hosea alisema aje.
Bwana anasema,
Hakuna mshale utarushwa, wataokolewa Juda, lakini sio kwa njia gani? Sio kwa silaha.
ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia
kituo cha Wasuri,
kituo cha Asiria. Malaika aliingia huko.
akawapiga watu 185,000.
Umesema malaika wa Bwana ama malaika wa shetani
Malaika wa Bwana.
ndiye aliyefanya nini?
Narudia.
Alipiga
Aliua watu wangapi?
100.
Narudia fungu.
Tuendelee mbele.
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Wasuri,
Ikawa usiku huo huo akatoka akaingia kituo cha Wasuri.
akapiga watu 185,000
185,000 soldiers.
na watu waliopondoka asubuhi na mapema,
Waisraeli walipoondoka asubuhi kuangalia ile jeshi imewazingira, kumbe
kumbe hao wote walikuwa maiti wote pia.
walikuwa maiti wote pia. Sasa mtaenda kwa vita ama mtachukua watu wenu ama mtaacha na mkimbie, manake hata nyinyi mtakufa. Wachache wenye walibaki sijui ni wangapi, they were all dead. Hapa kuna silaha imetumika kuokoa Israeli, Juda.
Ni malaika tu
Ni malaika tu ndiye ameenda tu na amefanya nini? Aliwaangamiza hivyo kwa ajili ya David na kwa ajili ya lengo ni gani? Kristo ni lazima azaliwe.
azaliwa.
Hiyo nyumba ikiwa ovu hivyo tu, manake ni lazima huo unabii ulikuwa utimie. Mungu kabla hajamalizana na unabii wake kutimia mahali, hata kukae aje, ni lazima wakati wake ufike, ndio jambo hilo lifanye nini?
Kwa hiyo mwalimu umejaribu kunielimisha hapo, ijapokuwa hutaki kupita hapo, maanake si topic yako.
Litimie. Naomba tuache hiyo topic kidogo.
Si topic, ni hii yenye imeandikwa tu hapa.
Na ndio ninakwambia uiache.
Malaika wa Bwana.
Ninajua vyenye umesema. Ninajua unasema nini. Ninakwambia uiache hivyo tu. Mwenye macho ambiwi ufanye nini? Nimeuliza swali, ni malaika wa Bwana ama ni? Hebu tusonge mbele. Sasa mkono unainua tena wa nini?
Mimi nilikuwa na swali
Swali. Mnaona aje? Tumalize fundisho ndio tuingie kwa swali, kwa sababu maswali nimeona maswali yanafaa kuja mwisho, kwa sababu hapo labda uliza tu.
yangu si ngumu, nilikuwa niulize hivi.
Huyo nimemkataza swali kwa sababu singependa tuingie kwa maswali.
Yangu nilikuwa nauliza hivi. Mwalimu jana alipokuwa akitufundisha alisema wale ambao wanaua wanyama watapata ufalme, na hapo tunaona malaika aliua. Sasa swali linakuja.
Uliza Mungu, uliza Mungu kama huyo malaika atapata ufalme, maanake Mungu ndiye alitoa malaika akafanya nini? Na pia Mungu mwenyewe ataua shetani, yeye atapata ufalme. Tusonge mbele. Notwithstanding this great mercy, Judah continued to do what? To sin exceedingly against him. Hata Juda walipoona hiyo wakaendelea kufanya nini? Baada ya hiyo huruma yote, imagine wameokolewa kwa njia hiyo, ati wakaendelea kutenda dhambi. Hivyo ikafanyika nini? Ndio tulisoma First Chronicles chapter 36. Hiyo ndio tulisoma ya kwanza. Wakaendelea kutenda dhambi. Hivyo Mungu akafanya nini? Akawapeleka 70 years. Hiyo kwa sababu tunaijua, akawapeleka 70 years bado. Amewaokoa na Asuri, wametenda dhambi, wamepelekwa miaka 70, na bado Mungu anawahurumia, anawarudisha tena wapi? Na anatumia mfalme ambaye anaitwa Cyrus kuangamiza ufalme wa Babylon, na baada ya kuangamiza ufalme wa Babeli, next Cyrus anasema hekalu lijengwa wapi? Jerusalem. Ama tujajua hiyo? Jerusalem ilijengwa na nani? Na Cyrus. Mungu alikuwa tena amemtoa Cyrus ambaye sio Mwisraeli arudishe ufalme wa Israeli tena, wa Juda, ili Yerusalemu isimame tena pale pale. Na ndio naona Yesu Kristo alipokuja alipata hekalu limefanya nini? Limesimama, limesimamishwa, na Yesu mwenyewe akaingia kwa hiyo hekalu, mwana wa nani? Wa Daudi. Akasema aje? Roho wa Bwana yu juu yangu, akiwa wapi?
Hekaluni.
Hekaluni. Akasema hivi. Okay. Acha tuangalie. What was the hiyo yote ni huruma. Si tumemaliza kutoonewa huruma kwa nyumba 10 na kuonewa huruma kwa nyumba ngapi? Mbili. Sasa tuingie kwa mtoto wa tatu. Mtoto wa tatu ni kutoonewa huruma sasa kwa hii nyumba ya Juda nayo. Nyumba ya Juda ilifanya nini? Ndio ikataliwa. Sasa hii kwa rahisi, tumeingia New Testament. Kwa sababu sisi tumeona Yesu amezaliwa. Tumeingia New Testament. Juda walikataliwa wapi? Walifanya nini? Ni kitu gani walifanya wakaambiwa? Manake sasa tumerudi kwa Matthew 20. Ndio mtumishi at some point ataamka amalizie the 11th hour call. Manake yote inalenga hapo hapo tu. Mungu analenga ni kanisa moja tu na unabii ni mmoja, manabii ndio wengi. Manabii hao wote wanatabiri kitu kimoja wakitumia mifano tofauti tofauti, lakini unapata ati wanatabiri kuhusu Yesu Kristo na kuokolewa kwa kanisa lake na kuokolewa kwa dunia. Sio kitu kingine kiko kwa Biblia. Nothing more. Hata hizi interpretations zote ukiziunganisha pamoja unapata zinalenga wokovu. Nothing more. Okay? Kwa hivyo mfalme mtoto wa tatu tunaona alikuwa anaitwa aje? Lo-Ami.
Lo-Ami.
Kwa nini? Ye are not my people. I will not be your God. Akaambiwa mwite jina lake nani? Lo-Ami. Lo inamaanisha nini? No. Ami inamaanisha aje? My people. Si ni kweli? Lo-Ami ndio mtoto wa tatu. Anaitwa Lo-Ami. Lo-Ami inamaanisha aje? Call his name Lo-Ami, not my people. Si watu wangu sasa tena. Hata wewe si unaona tu kidogo. Walikataliwa lini? Hawa wa Juda walifanya nini? Walifanya nini ndio wakataliwa?
Walimkataa Yesu.
Walimweka Yesu wapi? Wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto. Na wakaambiwa, Yerusalemu ambaye nimekukusanya. Yaani huu muda wote alikuwa anawakusanya. Wanaenda utumwani anawarudisha, anawaokoa bila upanga. Amejaribu njia zote mpaka imekuwa haiwezekani. Akawaambia, angalieni nyumba yenu imeachwa aje? Aliwaambia kwanza kabisa nyumba ya baba yangu, kisha baadaye nyumba Yenu.
yenu.
Baada ya unabii kufanya nini?
Kutimia.
Wenye walikuwa wanangojewa. Kumaanisha ni lazima at some point hii huruma yenye tumeonewa yote hii tutamkiwe hiyo, lazima itatamkwa. Ingawa wengine wanasema ilitamkwa. Ilitamkwa kwa Israeli, ni lazima itatamkwa kwa SDA. Hapa tunaweza tofautiana, imetamkwa tayari ama bado, lakini unabii wenyewe utaonyesha imetamkwa ama bado haijatamkwa. Ndio ukisema imetamkwa, ni lazima tuone kwa ni wakati gani ilitamkwa. Manake hapa si tunaona wakati ilitamkwa vizuri sana, na tunaona ni unabii huo ulikuja ukafanya nini? Ukatimia. Wacha tusonge mbele. Sasa wenye si watu wa Mungu hapa ni nyumba ya Juda. Rejection of Judah, walikataliwa aje? When did God's mercies depart even from the house of Judah? Nao Juda ilikataliwa aje? Luka 23 mstari wa 18. Si tumeingia New Testament. Kwa sababu Juda ndiye amemzaa Yesu, amezaliwa kwa kabila la Juda, kwa nyumba ya Daudi, vile ambavyo ilikuwa imetabiriwa. Wakasema Hosana mwana wa Daudi, lakini baadaye badala ya kumuanoint kama Mesaya wakafanya nini? Wakamuua baada ya miaka 3.5. Yo Yerusalemu ambaye unaoa kina nani? Manabii. Angalia nyumba yako imeachwa aje? Imeachwa ukiwa. Si Luka inasema hivi? Hata kitabu kingine gani? Oh, si Luka, Mathayo. Luka imesema hivi. And they cried out at once, saying, away with this man and release Barabbas.
Barabara.
Waliposema hivyo, wakaulizwa na huyu Yesu, wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto Wakajilaani.
Na wetu.
Na ilipofika 70 AD, hiyo damu ya Yesu ilikuja kwao na watoto Wao.
wao.
Hivyo tu walisema. Tusonge mbele. We are now in the Christian era. Ni kweli ama si kweli? We are in the New Testament Period.
period.
Tumeingia sasa kwa New Testament ambayo inaonyesha kuangikwa kwa Yesu wapi?
Msalaba.
Msalabani. Kristo aliwekwa msalabani. Sasa baada ya msalaba, God's great mercy again. Sasa wacha tuone huruma tena. Hosea 1 mstari wa 10 anasema, yet the number of children of Israel shall be as the sand of the sea. Hawa wana wa Israeli sasa watakuja wafanye nini? Waongezeke. Mtu mmoja atufungulie PK. Ndugu utatusomea kutoka hapo, Brother Ambani. PK page 713. Kuna maagano yalikuwa yamepewa Waisraeli wa kimwili. Hayo maagano tunaambiwa yataelekezwa wapi? Hata kama ingewezekana ungeproject. That one is very important. That is very important. Hiyo ni kama ni lazima tuisome. PK 713. Labda hujaisoma hii. Manake we want to read it very well bila kuharakisha, sawa eh? Kwa sababu sasa tumeanza kuangalia kipindi chetu ambacho tuko ndani yake. PK page 713. Naona ziko kubwa.
Ziko kubwa.
Ni sawa, wacha tusome. Nasema aje? That which God purposed to do for the world through Israel, the chosen nation, he will finally accomplish through his church on earth today.
Israel,
Inasema aje? He has let out his vineyard unto other husbandmen, even to his covenant keeping people. Even to his covenant keeping people, who faithfully render him the fruit in their season. Fruit in their season. Wacha kuchukua matunda wakati si wake. Ni lazima ujue haya matunda ni ya wakati gani, meat in due season. Ni lazima tuende kwa wakati. Kumbuka wana wa Isakari. Hilo fungu si unalijua mahali liko, utatuwekea baadaye. Inasema aje? Never has the Lord been without true representatives on this earth. Kumaanisha hata leo wakati anasema General Conference sio sauti ya Mungu, ako na true representatives on this earth. Ako na wao, ni lazima wawe pale. Who have made his interests their own. These witnesses for God are numbered among the spiritual Israel, and to them will be fulfilled some.
Oh.
Okay? Naomba kwa sababu nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu wengi wanasema some, hawataki kusema aje? Si imeandikwa all. And to this spiritual Israel, to them will be fulfilled all the covenant promises made by blessed his name to his ancient People.
people.
All the covenant promises. Chenye kilikuwa kimeahidiwa wana wa Israeli ni lazima kitatimizwa wapi? Wakati Yesu alizaliwa, maandiko yanasema Jesus Christ was a Seventh Day Adventist. Ni kitu gani? Medical Ministry page 49. Katika intent and purpose, kumaanisha unabii wote wenye ulianza kutoka uumbaji ulikuwa unalenga Seventh Day Adventist, na unabii wote wenye uko unalenga kanisa gani? Hili. Manake Mungu alikuwa analenga tu shamba lifanyiwe kazi, livunwe, mlango wa rehema ufungwe, uzima wa milele uendelee. Na ni kina nani watamalizia? The last church ni gani? Kwa hivyo unabii wa mwisho lazima ulenge kanisa gani? Hilo. Hebu tusonge mbele. Oh, pole, nilikuwa nimeanza kusonga na hii yangu nikaona isonge. Oh.
Si hapo sasa. Tunarudi kwa ama ulikuwa umefungua wana wa Isakari?
Oh.
Okay. Kitabu gani?
12:32.
First Chronicles chapter 32. Angalia hawa watu. 12 verse 32 nasema aje?
Nasema na wana wa Isakari.
Na wana wa Isakari
12:32. Si ni Nyakati wa pili?
Nyakati wa kwanza.
Wa kwanza, eh? Nyakati wa kwanza
12:32.
Wana wa Isakari.
Na wana wa Isakari, kumbe una
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati,
watu wenye akili za kujua nyakati,
kujajua yawapasayo Israeli wayatende,
walikuwa wanajua wayapasayo Waisraeli wayatende, wayatende kwa wakati wake.
wayatende Vichwa vyao
Vichwa vyao walikuwa watu wangapi?
walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Hawa ndio walikuwa wanaokoa Israeli kwa kujua sasa tumefika mahali fulani, tunaelekea upande fulani. Walikuwa wanaelewa nyakati. Na Kristo mwenyewe anaenda aje? Utimilifu wa wakati ulipofika, Kristo akafanya nini? Akazaliwa. Kwa hivyo huwezi kuharakisha unabii wala huwezi kuuchelewesha, ni lazima uje kwa wakati. Na mwenye alianguka mtihani mkubwa anaitwa Sauli. Sauli aliambiwa aje na Samueli, kaa hapo siku 7, nitakuja nitoe kafara, ndio tufanye nini? Ndio muende vitani. Na Mungu akafanya kitu ambacho kinaitwa mtihani. Kwa nani?
Sauli.
Kwa Sauli. Kilifanyika nini? Samueli akachelewa kidogo. Hiyo kuchelewa kidogo tu hivi, Sauli akasema hawa watu watakimbia wote waende, na wakienda hii vita itaendwa na nani? Akaanza kuyumbayumba. Si angojea wakati wa Bwana tu. Hakungojea. Alipokosa kungojea, wakati amemaliza kutoa kafara tu hivi, Samueli akafanya nini?
Akakuja.
Akamwambia sasa umetenda kwa ujinga, kwa sababu ufalme wako ulikuwa usimamishwe, lakini umefanya aje?
Umeisha.
Umeisha, umeishia hapo. Na ile vita alikuwa anaogopa ilipiganwa na watu wangapi? Nani anajua kulienda aje siku hiyo? Ilipiganwa na watu wangapi?
Wawili.
Watu wawili, hata mmoja hakuwa kwa vita. Mmoja alikuwa wa kubeba silaha, mwenye kupigana alikuwa mmoja. Kwa hivyo ni wawili, ni kweli. Ni nani na nani? Jonathan na mtu wake wa kumbebea silaha.
Jonathan na
Na wakapeana ishara kwa Mungu, wakasema tukienda pale watuambie ngojeni tukuje hapo, tutajua tutapigwa, tutakimbia.
Amabera.
Lakini tukienda tusimame hapo waambie kujeni huku, tutajua tumeshinda kweli.
Tumeshinda.
Wakaenda wakaambiwa, kumbe Waisraeli mmeanza kutoka kwa mashimo, kujeni huku. Wakasema sio ndio ishara tulikuwa tunangoja, twende kwa vita. By the time Sauli akuje kuelewa kunaendaje, alipata watu walipigwa, Israeli wenye walikuwa wamejificha wameanza kutoka tena kuingia kwa vita, na kwa wakati vita inaendelea, ati Sauli akaanza kusema sasa mtu asifanye nini?
Asivunje
Asikule. Mtu asikule mpaka nilipishiwe nini?
Kisasi.
Kizazi. Na yule Jonathan kwa sababu ya njaa, si tulikuwa na njaa hapa tukaenda kukula. Kwa sababu ya njaa, Jonathan akakuta asali inafanya nini? Inamwagika mahali. Akapeleka nje ya mti, akaguza, akafanya nini?
Ya mti. Akakula.
Akalamba. Ile kulamba,
Macho yake ikaona.
nani alisema uliwe?
Sauli.
Sauli akasema Jonathan lazima akufa. Waisraeli wakasema liwe liwalo mfalme, huyo hawezi kufa.
Hakuna leo.
Kama hujasikia mfalme tumewahi kukataa mtu, tumekukataa sasa. Ukiua Jonathan, na ndiye amefanya hii vita yote kwa sababu ya kukula asali. Na hiyo ilisababisha watu walipoenda kula walikula kwa pupa mpaka wakatenda dhambi. Kwa sababu anakatazaje watu kula? Si Mungu amesema wasifanye nini?
Wasikule.
Wasikule. Yaani anatoa maagizo bila kutumia sauti ya Mungu.
Akili.
Daudi hakuenda kwa vitani bila kuuliza niende kwa vita ama nisiende? Niende. Niende nisiende? Hata kama vita ni kadogo, Daudi alikuwa anauliza. Manake alijua vita sio vya nani?
Yake.
Sio. Kwa hivyo tunaona aje kuna rebellion Mkiwa rebellious unafanya nini? You are rejected. Na ukitubu unafanya nini? Unakubaliwa. Ukiasi unakataliwa, ukitubu unakubalika. Na hivyo usiseme ati sasa nitakuwa ninaasi, ninakataliwa, ninatubu, ninakubaliwa.
Ninachukuliwa.
Hiyo nayo hiyo haiko. Hiyo haiko, si ati iko tu ati hivyo. Ikiwa watu wanaoitwa kwa jina langu watafanya nini? Wataliita jina langu, watatubu, nitasikia sauti na nitafanya nini? Nitawasamehe. Kwa hivyo wakati walikuwa wanaitwa kwa hao wenye wanaitwa kwa jina la Mungu, walipotubu dhambi zao walikuwa wanasamehewa na mji wao unafanya nini? Unarudishwa upya tena. Lakini haimaanishi sasa hii ni kisingizio ya kwamba after all tunajua Mungu tukitenda dhambi anatukataa na tukitubu anatukubali. Sio hivyo. Wacha Mungu atupatie hekima ya kujua dhambi ni kifo. Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Na kuna wakati ulifika wana Israeli wakaambiwa na Elijah, si wakati wa kufanya nini?
Kuomba.
Kuyumbayumba katika.
Njia mbili.
Kama Mungu ni Mungu mtumikieni, kama ni Baali. Na mahali tumekanyanga katika kanisa Mungu leo ni kufanya uamuzi, sio jambo la kubahatisha. Ni either malaika aweke muhuri ama watu bila nini?
Mungu.
Bila muhuri. 2 Peter chapter 2 verse 10 inasema nini? Wenye hawakuitwa watu wa Mungu, Petero wa kwanza 2 mstari wa 10 na kisha Yohana mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Inasema, bali
Aha. Bali
ninyi mlikuwa kwanza si taifa,
aha, ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa
bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema,
ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
bali sasa mmepata rehema.
Wenye waliambiwa siwaonei huruma, sasa wanaambiwa nimefanya nini? Nimewaonea huruma. Kina nani hao? Sasa ni Jews na Gentiles, wakati wametengeneza kanisa moja la nani? La Kristo. Wakaitwa sasa nyinyi ndio ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya nani?
Kifalme
Ya Mungu. Watu wa mambo hayo yote yakatajwa kwao. Yohana 1:12 akasema, basi alikuja kwa wale wake na wale wake hawakufanya nini?
hawakumpokea, alifanya wawe.
Bali waliompokea aliwafanya kuwa aliwapa mamlaka kuwa wana wa Mungu. Okay.
Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Ah. Watoto wa Mungu hata kina nani?
ndio wale waliaminio jina lake.
Wale waliofanya nini? Sasa watoto wa Mungu ni kina nani? Wanaoamini jina la nani? La Yesu. Ndio wanaitwa Waisraeli wa kiroho, the spiritual Israel.
Kiroho.
Kwa hivyo katika hii spiritual Israel ni lazima ifike wakati iwe na Juda na Israeli. Kweli si kweli? Na Juda na Israeli, by the way, ile kukudokezea kidogo tu ya kwamba kuna mahali tunaona tena katika Biblia wakitokea tena wote makabila 10. Ni wapi wanaonekana katika Biblia wakitokea makabila 10, wakihesabiwa kabila la fulani, kabila la fulani, mpaka wanafika kabila la Ufunuo 7.
Ufunuo 7. 7.
144,000 walichaguliwa aje? 12,000 from every tribe of Israel.
Israel.
Kuanzia wanahesabiwa. Ni kabila gani yenye kuingia kwa hiyo 12,000? Kabila la Dan. Na wanafunzi 12, hata Judas mwenyewe alipotea. Na ni nani alipatikana pale kwa Dan? Yusufu akapewa Manase na Efraimu, wakaunganishwa, akapewa double portion. Na huku kwingine wakati Juda alipotea, nani alipatikana? Judas alipotea, nani alipatikana?
Mathias.
Mathias. Lakini Mathias hakufanya kazi hata kidogo, kwa sababu alichaguliwa na wanadamu. Mitume wote walikuwa wanachaguliwa na nani? Na Kristo. Lakini ili watimize sheria walimchagua Mathia. Na hapo ndio tunaona jina la Mathia likifanya nini? Likitajwa kwa mara ya kwanza na ya Lakini mtume mwenye alikuwa akuje kuchukua nafasi ya nani?
Na ya mwisho.
Ya Judas, alikuwa bado ndiye anawatesa huko huko system.
Ya Judas.
Okay? Kumbe alikuwa aunganishwa
Ya mitume 11.
na mitume. Yeye ndiye alikuwa system, wakifika huko ndio anawakata vichwa na wanamuona yeye ni adui. Kumbe ni mteule. Ni mteule ama si mteule?
Mteule.
Alikuwa mteule ama hakuwa mteule?
Kwa mteule.
Na system ilikuwa imeharibika mpaka vichwa vimeharibika mpaka vya viongozi, mpaka kichwa cha Sauli kimefanya nini? Kimeharibika. Anataka kutesa wateule kabisa. Lakini alikuwa nani? Mmoja wa hawa wenye wanasema kule hakupatikani chochote. Mimi sijui, yaani wacha tusonge mbele. Wacha tusonge mbele. Mungu atupatie ufahamu, tukubali neno lake jinsi lilivyo. Manake tukitumia njia za kando tutakuwa na shida ya kujiletea. Manake tumeandikiwa maandiko tena yako wazi. Hosea 1:11. Then shall the children of Judah, Revelation sasa 17 umeanza kuiona, eh? Revelation 7 umeanza kuiona. Then shall the children of Judah, two tribes, and the children of Israel, 10 tribes, be gathered together and appoint themselves one head. Kumbe tena watakuwa na mfalme tena. And they shall come up out of the land, for great shall be the day of Jezreel.
Yesreel.
Kumaanisha message ya mwisho mwenye anatumika tena kuunganisha Juda na Israeli ni lazima awe ni nani?
Yesreel.
Wacha tupige hatua tuangalie kama hivyo ndivyo ilivyo katika Hosea chapter 2. Wacha tusonge mbele. Kwa hivyo watakusanywa wote, Juda na Israeli waunganishwe pamoja. Who is this king? Huyu mfalme atakuwa ni nani by the way? Wacha tuhitaji tu kidogo. Hosea 3 mstari wa 4 unasema nini? Huyu mfalme atakuwa ni nani? Huyu mfalme atakuwa ni nani? Wakati watakuja sasa siku za mwisho wakiunganishwa Juda na Israeli, ni nani huyu mfalme atakuwa? Manake hapa imetuambia aje? Israeli wataunganishwa pamoja na Juda na watajichagulia. They shall
And appoint themselves one head.
and appoint themselves one head.
Yeah.
Sasa this one head ni lazima Hosea atuelezee zaidi katika chapter 3, kwa sababu chapter 2 tutasoma, wacha tuguze tu chapter 3 ituelezee this one head ni nani? Ni Hosea.
Nasema kwa maana wana wa Israeli watakaa siku nyingi bila mfalme wala mtu mkuu wala sadaka wala nguzo wala naivera wala kinyago.
Bila mfalme wala mtu mkuu wala sadaka wala guzo wala naivera. Unajua watu wameondolewa mfalme, wameondolewa chochote ambacho kinahusiana na ibada. Wakae siku nyingi wakiwa hivyo. Hizo siku nyingi ni za, tutaziona ni siku gani. Alafu baada ya hizo siku nyingi
Baada ya hayo wana wa Israeli watarejea
wana wa Israeli watarejea
na kumtafuta Bwana Mungu wao
na kumtafuta Bwana Mungu wao na Daudi.
na Daudi
Na Daudi, asante kwa kurudia tena, na Daudi mfalme wao, nao
mfalme wao, nao watamwendea Bwana na wema wake kwa kicho siku za mwisho.
watamwendea Bwana na wema wake kwa kicho siku za,
Amen.
Mwisho.
umepata hiyo, siku za mwisho.
Mwisho.
Huyu Daudi, unajua wakati wa Paulo walikuwa wanaelewa jambo, lakini Paulo akasema aje, wacha niongee bila nini? Bila kuficha kuhusu nani? Daudi. Daudi alifanya nini? Alikufa na akafanya nini? Na akazikwa, na kaburi lake liko wapi?
Hapa.
Lakini hapa kuna unabii wenye unalenga Daudi ambaye hataona nini?
Ni Petro aliongea hayo.
Petro, ni Petro. Kwa hivyo hawezi kuwa ni yule Daudi alikufa na akazikwa. Lakini si tumetajwa Daudi hapa. Na tena tumetajiwa nani? Jezreel. Jezreel si alikufa huyo wa Hosea, kama ni Hosea hivyo Jezreel hao si walikufa. Huyu Jezreel na huyu Daudi ni nani tena? Manake ni unabii wenye unalenga wakati Israeli na Juda wanakuja kuunganishwa pamoja.
Katika siku za mwisho.
Katika siku za mwisho, usisahau hiyo. Ni lazima awe ni antitypical David, King David. Hawezi kuwa ni typical David. Ni lazima awe ni David ambaye ni anaitwa akisi, yule wa mfano. Huyu sasa ndiye yule alikuwa analenga huyu. Type ni kama vile kondoo ilikuwa inachinjwa, ni type. Antitype ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo sasa kuna David mwenye alikuwa David, na pia kuna Elijah mwenye alikuwa type, na kuna Elijah ambaye ni antitype ama antitypical Elijah. Antitype, type and antitype inamaanisha hivi: many days ambazo
Without king.
ilikuwa aje their captivity, walishikwa wakaenda matekani wakakaa many days, alafu leo bado hawajakuwa na huo mfalme ama wamekuwa naye. Kama ni wale wa kimwili, si wako na Netanyahu? Netanyahu ni mfalme ama ni prime minister?
Prime Minister.
Hawana king, for your information. Israeli hawana king.
Na si hao sababu hao ni wa kimwili.
Britain ndio iko na king.
Lakini hata hivyo mwalimu, hao ni wa kimwili na hatuko kiroho.
Eh, ndio nasema yani nimetaja hata kama ni hao wa kimwili, nimesema hata kama ni hao wa kimwili hawana tena hao wa kimwili saa hii, hata si Juda na Israeli. Unabii wao pia uko katika maandiko, ni lazima utakuja kufanya nini? Kuguziwa. Hata chenye kinaendelea saa hii, vita vyenye vinaendelea vinaandaa unabii wao, vyenye vinaendelea saa hii vinaandaa unabii wenye unawalenga hao, kwa sababu wanakuja kukutana na ghadhabu ya nani? Ya Bwana. Kwanza watashughulikia hizo zote, lakini hatimaye ghadhabu iko kwao tu, kwa sababu ndio walisema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, na hawa ni watoto wa wale wengine. Okay. Afterward shall the children of Israel return and seek the Lord their God and David their king, and shall fear the Lord and his goodness in the latter days. Tunaongelelea siku za mwisho. Wakati wana Israeli ilikuwa ni siku za mwisho, it must be sometime in the future. Maanake huu nabii bado hujatimia. Ni lazima iwe ni jambo ambalo litatimia hivi karibuni. Ni ufalme ambao utakuwaje? A real tangible theocratic kingdom of God on earth. Okay? Hosea chapter 2. Sasa wacha tuingie Hosea chapter 2, ndugu yangu. Sasa nataka usikie suluhisho kwa kanisa la Mungu la siku za mwisho. Maanake hapa tunapata suluhisho mbili. Hiyo wacha nirudie. Suluhisho moja tulipewa ni tokeni kwake enyi watu wangu, ambao tungali tutaisikiliza, lakini wacha tusikie suluhisho katika kitabu cha Hosea. Ni suluhisho gani yenye sasa litapeanwa kwa hili kanisa ambalo ni la New Testament, ambalo linakuja tena kupata Juda na Israeli, lakini si wa kimwili, sasa ni wa kiroho. Na tunaambiwa all the covenant promises zinawekwa wapi? Kwao. Hosea 2 mstari wa kwanza. Sasa nataka usikie hii lugha imeanza kubadilika hapa.
Waambieni ndugu zenu wanaume, Amina ndugu zenu.
Waambieni ndugu zenu wanaume, ngoja kidogo, tamuka polepole. Waambieni ndugu zenu nani? Ami. Ngoja kidogo. Say ye unto your brethren. Nani?
Ruhama.
Hawa ni mtu mmoja ama ni wengi?
Wengi.
Wengi. Sasa Ami amekuwa wengi, hawa ndugu amekuwa wengi, brothers ni wengi hapa. And
To your sisters.
to your sisters, sio your sister, Ruhama. Tena Lo Ami imeondolewa, amekuwa nani?
Ami.
Ami. Sino inamaanisha no mercy.
No.
Sasa imebaki nini? Mercy.
Mercy.
Na tena hawa not my people wamekuwa my people. Na wamekuwa no mercy, wamekuwa aje? Mercy. Wameonewa huruma sasa, tena wamekuwa wengi. Sasa si wachache. Ndio nasikia watakuwa kama mchanga wa bahari.
Bahari.
Sasa wamekuwa wengi. Lakini ukiangalia vizuri mwenye anatumwa hapa tutaangalia ni nani. Huyu mwenye anatumwa anaambiwa aje? Sasa sikiza, Goma tumeanza kuona Goma ameanza kushughulikiwa. Sasa sikiza, Goma anashughulikiwa na nani? Sikiza, Goma ni mama ya nani?
Mama ya hao watoto Ruma.
Na huyu mwenye ametajwa hapa, kuna mtu ametumwa, ameambiwa, huyu ameambiwa say to your brethren Ami and to your sisters Ruhama. Huyu mwenye anatumwa ni nani hapa? Ni nani ndugu ya Ami na Ruhama? Ni nani ndugu yao?
Ndugu yao.
Ni huyo tulimuita nani?
First born.
Firstborn. Firstborn ndiye anatumwa, na anatumwa na nani? Na Hosea baba yake. Anaambiwa sasa, sikiza Jezreel, enda uambie ndugu zako Ami na dada zako Ruhama waende waongee na nani? Na Goma. Sasa sikiza, plead with your mother. Sasa hapa utasoma lugha yenye wewe ukitumwa hii kwa mama yako utaongea na yeye kweli, na ndio sababu hatutaki kuenda kwake. Plead with your mother. Sasa soma hii vizuri, inasema aje?
Msiini mama yenu.
Msiini mama yenu
Msiini kwa maana yeye ni mke wangu.
mwenye aliwazaa huyo, ati yeye si nani?
Yeye. Maana yeye si mke wangu.
Si Amekataliwa ama hajakataliwa? Amekataliwa na nani? Na bwana yake. Lakini bwana yake Hosea badala ya kwenda kuambia mama, ametuma mtoto aongee na watoto hao wengine, awaambie sasa endeni kwa mama yenu, mumwambie. Wakitumwa wataenda ama watakataa kwenda? Haya, wacha tuangalie. Kuna wenye wanasema siwezi enda huko, lakini wale watoto ambao wanasikia sauti ya Hosea wataenda. Waambie mama, mama sikia, wamwambie aje.
Wala mimi si mume wake.
Hata mimi si mume wake.
Na uyaweke mbali mambo ya uasherati wake.
Akaambiwa huo uharlot wako hiyo, how has the beautiful city become a harlot? Hiyo huo ukahaba fanya nini? Weka mbali, ondoa.
Yasiwe mbele ya uso wake.
Nisiendelee kuyaona.
Na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake.
Na mambo ya uzinzi wako Kati ya maziwa yako. Tena unataja maziwa ya mama yako kwa sababu umetumwa na baba yako, si ni kweli? Unamwambia huyo ukahaba hawachi. Okay? Ametumwa hajatumwa? Hosea 2 inasema aje?
Mstari wa 3.
Akikosa kufanya hivyo nitafanya nini?
Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi.
Nisije nikamvua nguo zake akawa nini?
Uchi.
Uchi. Alafu
nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake.
Akae vile alivyokuwa akizaliwa. Ule uchi wa mnyama sasa ataachwa hivyo.
Na kumfanya kama jangwa.
Na kumfanya kama jangwa.
Na kumweka kama nchi kame.
Kama nimweke kama nchi kame.
Na kumficha kwa kiu.
Na kumuua, ni kama kumuua. And slay her with thirst. Kumaanisha huko ni njaa itapatikana huko asipofanya nini? Na kiu, atakuwa na kiu kuendelea. Alafu acha tusonge mbele.
Naam.
We are still in the Christian era. Si tuko pamoja? Katika Christian era hii tunaona aje? What do you notice about the names? Majina yamebadilika, hayajabadilika? Ni kitu gani kimeangushwa rahisi? Lo zimetolewa. Si ni sawa? Lo-Ruhama, no mercy imekuwaje? Lo has been omitted, imekuwa nini? Ruhama mercy. Tena wamekuwa sisters. Sasa hawa ni wanawake wote kwa ujumla ambao ni wa familia ya nani? Ya Hosea. Tena wamekuwa wengi kama mchanga wa bahari sasa. Alafu ya pili aje? Lo-Ami, not my people. Lo imeanguka, imeangushwa ama imetolewa, wakaitwa aje? Ami, my people. Sasa hii ni kukubaliwa tena. Tumeanza kukubaliwa tena. Change of names inamaanisha change of status, alafu ni division of church history. Wale Wayahudi kukataliwa msalabani, historia ikabadilika sasa kwa Gentiles, historia ikaanza kujirudia tena, ikileta sasa Waisraeli wa kiroho waunganishwe na Mungu tena ndani ya nani? Kristo Yesu. Mwenye Wayahudi wamefanya nini? Wamemkataa. Hivyo basi sasa tunaanza kusonga, lakini hapa sasa tunaona tumeanza kusonga mbele. Paulo akaitaja kwa umbali, akaitaja even us whom he has called not of the Jews only but also of the Gentiles. Kitabu cha Warumi 9 mstari wa 24 akasema sisi Vile tumeunganishwa sasa, sio Wayahudi peke yao, lakini kina nani pia? Gentiles, mataifa pia wakaunganishwa.
Mataifa pia.
Verse 25 inasema nini? Ukifika hapo utanisomea.
Warumi
As he says also in Hosea. Hosea hii pia ni Hosea, lakini katika lugha ya Paulo sasa.
inasema,
Ametumia gani? Hosea.
nasema 25.
Si hata ukienda hapo utapata mwingine ameandika Hosea 8, na huko kwetu Ukambani tunaandika O, tunaanza na O. Si ni Hosea bado?
Inasema ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu,
Katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu.
na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
Amina. Alafu tena
Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
pale pale, hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikataliwa hapo, kataliwa ndio, wamekubaliwa, hawajakubaliwa, wamekubaliwa ndani ya nani?
Nimekubali. Kristo,
Ndani ya Kristo Yesu. Wacha tusonge mbele. Death throes of the Jewish nation inaleta kitu ambacho kinaitwa birth pangs of the Christian Church. Wakati uchungu wa kifo cha taifa la Israeli imeleta utungu. Unajua wote ni uchungu, lakini ule wa kuzaa unaitwaje? Utungu wa kuzaliwa kwa
kanisa la Kristo,
la Kikristo. Hao walikataliwa, ikawa ni uchungu wa maisha hivi, lakini ikawa ni utungu. Hilo kanisa likapitia magumu mpaka kanisa likazaliwa upya tena. Sasa hao wakaitwa Wakristo. Wakristo si waliteswa? Kwa hivyo ilikuwa ni njia ya kuzaliwa. Walizaliwa kwa hiyo njia ngumu na huo uchungu. Grace in the Christian era. Sasa tunaona neema inakujia wa kipindi cha Wakristo. Anaambiwa, say ye unto your brethren Ami and to your sisters Ruhama. Ami na nani? Na Ruhama. Kuna mtu ameambiwa afanye nini? Awaongeleshe. Obviously umeona ni nani mwenye atawaongelesha? Kwa sababu ni lazima awe ni ndugu yao.
Jezreel,
Ni nani huyo?
Jezreel,
God. Who is God speaking to? Anaongea na nani?
Jezreel,
Anaongea na Ami's and Ruhama's brother. Huyo ni nani? Jezreel. Ndiye anaongea naye, anamwambia sasa, sikiza Jezreel, ongea na Ami. Tena anaanza na Ami sasa, hajaanza hapa hivi. Whatever reason sijui, na sitaki kubadilisha, manake huyo alikuwa wa pili, lakini hapa ameambiwa ongea na Ami ndugu zako, ongea na Ruhama dada zako, sisters wako, alafu ongea uwaambie nini? Plead with your mother. Si tumesoma hiyo? Ama nimtoe nguo, nimfanye kama vile alivyokuwa huyu. Kwa hivyo Hosea ni nani? The symbolism. Ndugu, ulikuwa umeuliza swali, wacha tuingie hapo. The symbolism. Hosea ni nani?
Mungu.
Ni Mungu.
Amesimama badala ya Mungu.
Amesimama badala ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa ukioa huyo mwanamke, nataka kukuonyesha vile mimi na Waisraeli tunafanya nini. Kwa hivyo Israeli ndio Goma na mimi ndio Mungu. Sasa akawa chukua nafasi ya Hosea yangu Mungu, na wao wachukue nafasi ya Goma mke wako, ambapo pia utatuambia kama hii ndoa ilikuwa ni ndoa ya halali ama ilikuwa ni ndoa ya maono. Alioa ya ukweli?
Tumeamini hivyo mwalimu.
Sijui, wanaweza kuwa waamini hivyo. Alioa ya ukweli, ya ukweli.
Ni kweli.
Hebu nikuulize swali kwa mfano. Mtumishi unajulikana hapa kuweka vyombo hapa sokoni, na watu wanakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, wanakujua ama hawakujui?
Wananijua.
Sasa chukua mwanamke wa ukahaba kwa hii soko, usimjui, uchukue kabisa na uanze vituko vyako, hatakusikiliza?
Hawezi.
Hawezi. Mungu anaweza fanya kitu kama hicho kwa nabii wake. Tutaangalia tuone. Kuna wanabii ambao wanakuwa katika vision ama symbolism na watu wanafikiria ni reality na inafundishwa kama reality.
Mwalimu, hata
Hebu tusomee Walawi.
Hosea mwenyewe katika hicho kitabu 12:10 amesema nimenena na hao manabii na kwa watumishi wa manabii nimetumia nini?
Manabii, na nimeongeza mifano, nimetumia mifano. Kitabu cha Walawi ni 21 Ni mstari wa 7 inasema nini?
Mifano. Acha nikisome.
Walawi 21 mstari wa 7. Hebu tusomee, ni mstari wa 7 ama ni mstari wa 14 ama ni wa 7?
Lawi.
Lawi 7 ama ni 21? 21 21 7. Kuna mahali inasema 21 6 7, 21 6 7, tusomee hiyo.
21 6 7.
Nasema watakuwa watakatifu kwa Mungu wao.
Makuhani, manabii, watu wanaotumika katika kazi ya Mungu watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala
Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao,
wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao
Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasongezao sadaka za Bwana
ndio wasongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, Wakaambiwa wakuwe
kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu,
kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu.
Wasimuoe mwanamke,
Wasimuoe mwanamke ambaye ako aje?
wasimuoe mwanamke aliye kahaba
Aliye kahaba usioe, au
au huyo aliye mwenye unajisi,
ama huyo aliye mwenye unajisi, wala
wala wasimuoe mwanamke aliye achwa na mumewe.
aliye achwa. Mstari wa 13 na 14.
Aongezee 13 na 14.
13, 14.
Inasema aje?
Naye atamuoa mwanamke katika ubikira wake,
Naye oh, kumbe hata hawakuwa waoe yule ambaye si bikira, wakaoa mwanamke katika ubikira wake,
asitwae mjane
asitwae mjane wala
wala mwanamke aliyeachwa na mumewe.
Unasikia hiyo yote ilikuwa ni amri kwa kina nani? Inawezekanaje Mungu sasa yeye mwenyewe akiuke hiyo? Kitabu ambacho kinaitwa PK.
Amalizie hiyo mwalimu tu, acha imalizie hiyo basi.
Endelea hapo chini, malizia labda siangalii.
Wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini utamuoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe
Wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini wataoa mwanamwali katika watu wake, si kwa mataifa.
mwenyewe
Mwanamwali tena katika watu wake.
mwenyewe.
Kristo mwenyewe si anaoa bikira? Ama Paulo anasema ninamposea nani? Kristo. Wanawali ni 10. Hata kanisa vile tulivyo tunaitwa wanawali. Na inawezekanaje nabii wa Mungu? Kwa hivyo tena Jezreeli anayezaliwa aliuliwa. Sasa huyu Hosea alikuwa Jezreeli anakufa aje kabla hajazaliwa? Kitabu ambacho kinaitwa PK, Prophets and Kings. Nataka tu sentence moja tu. PK page 298 paragraph 2 inasema hivi: in symbolic language, katika lugha ya mfano, Hosea set before the 10 tribes God's plan of restoring to every penitent soul who would unite with his church on earth the blessings granted Israel in the days of their loyalty to him in the promised land, referring to Israel as one of whom he longed to show mercy. The Lord declared, I will aluha. Hiyo aluha tutaiona mbele. Kwa hivyo in symbolic language.
Language.
Hosea
298.
PK 298, PK 298, 298 paragraph 2. Tukishasoma hiyo 298 paragraph 2 tutaona hii sasa yenye inafuata hapo mbele kuhusu nani? Hosea katika hii lugha. Ukiangalia Ezekiel, kuna wakati aliambiwa alale kwa mkono wa kulia, wa kushoto na afungwe siku ngapi? 390. Unafikiria huo nabii angetimiza kwa asili, yani kwa unawezaje lala hivyo 390 na ukuli na ageuke tena alale kwa mkono? Alikuwa anakula akiwa amelala na huu mkono 390 na upande huu mwingine akalala 40 days bila kufanya nini? Bila kula. Huo nabii unaweza timiza kwa halali hivi? Lazima ndio naona manabii waliongea vitu vyenye hata havikusaidia watu wao, vinatusaidia sisi kwa sababu ziko na maana kwetu. Tutajua hii kulala 390 ni gani na hii kulala 40 ni gani. Maanake hapo ndio tutasoma the ladder of reformation. Uangalie steps za reformation. Ukiwa reformer ujipate Hata huko kwa step moja, hata wewe utafute hapo kwa hiyo step, kwa sababu Mungu ataweka vizuri, hata ushangae na mimi niko wapi kwa hii ladder, hata ushangae kumbe hata siko kwa laini ya Reformation, niliachwa kitambo, hata sijui watu wanapitia wapi. Na pia tutasoma kitabu ambacho kinaitwa ni cha Ezekiel chapter 47. Uone mto wenye unaanza kanisani, wakipima maji yakifika hapo, next wanapima inafika kwa magoti, wanapima inafika kwa loins. Wanapopima mara ya nne, huo mto huwezi kupitika. Ezekieli akaambiwa aje, rudi kwa ukuta sasa. Akarudi. Aliporudi, kumbe huku kando kuna wengine hawakuwa mtoni ukifanya nini? Ukipita. Akapata huku nje bado kuna kitu ambacho kinaitwa marshes and maziwa ya salt, walikauka huko bila chochote, kwa sababu mto wenyewe tunaona ni watu wa Mungu wanaoanza kwa utakaso, lile jiwe la Danieli 2, kule kuongezeka mpaka hatimaye tunaunganishwa na mbingu. Hiyo ni Ezekiel 47. Ni study yenye iko, ingawa ninaamini hatuwezi kufikia hiyo kwa sababu ya muda, lakini kungekuwa muda tungesoma mambo mengi ambayo labda angetusaidia sisi. Sasa tuingie katika Hosea. Ni wapi nilikuwa nimesema tusome? Hakuna. Sasa tuingie katika Hosea. Hosea's visionary wife ambaye ni nani? Gomer. Si tuliona ni visionary. Ni wa kimaono. Vile unaamka unasema, na unajua niliota na nimeambiwa nifanye hivi. Na nikaenda nikaona nimeoa dada fulani ambaye ni kahaba. Tena nikaona nimeambiwa tumezaa mtoto, akaelezea hiyo yote. Lakini ni nini? Vision. Na kwa sababu ni nabii lazima wana wa Israeli walishangaa. Na Hosea anasema nini? Okay? God's church ndio inaitwa aje? Hosea's wife. Mfano, Jezreel ni nani huyo? Jezreel tulijua ni nani?
Kabisa.
Si ni sauti ya Mungu. Jezreel si ndiye ametumwa na nani?
Eh.
Na Hosea. Kwa hivyo kumaanisha sauti ya Mungu katika kanisa la mwisho ni nani?
Nabii.
Ni nabii ambaye anaitwa nani? Jezreel.
Oh, eh.
Okay? Kwa sababu Juda na Israeli 144,000 mahali wanaunganikia huko, ni lazima kuwe na nani? Jezreel. Hawezi kurudiana bila Jezreel, kwa sababu Jezreel lazima atafanya kazi ya kuongea na ndugu na dada, waende waongee na mama. Huyu mama si ni Hosea's visionary, ni God's church. Lakini tutaangalia zaidi kwa sababu hawa tunaambiwa ni Jezreel's brethren, male members of the church, wanaume. Alafu Ruhama naye ni kina nani? Jezreel's sister, female members
Sisters.
Church.
of the church. Sasa huyu mama yetu wa saa ni nani? The father ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Huyo ndiyo Hosea. Mungu mwenyewe anaongea, ameoa mama ambaye ni nani? Those who give birth bring forth converts into the church. Ni kina nani ambao wanaleta washiriki kanisani ndio wanawazaa? Tunazaliwa aje kanisani ndio uingie katika church register uitwe member?
Nicodemus.
Nicodemus aliambiwa lazima afanye nini?
Abatizwe.
Sasa mwenye kubatiza ni nani?
Azaliwe member.
Wewe kanisani unabatiza? Hapa kuna wazee wa kanisa mnabatiza? Mwenye anabatiza ni nani?
Ni pastor.
Yaani hamjui mwenye anabatiza?
Si ni pastor.
Huyo mwenye kubatiza ndiye mwenye kutuzaa. Huyo mwenye kutubatiza sasa ndiye mwenye anazaa kanisani. For your information, huwezi kuongeza mshiriki, hata wapigie wataenda tu wakuwe members, lakini wanaitwa nani members kwa sababu hawajafanya nini? Mpaka wakati pastor atafanya nini? Atasema sasa huyu ni mshiriki halisi, mpatieni nini? Mkono, kwa sababu amezaliwa na pastor ndiye amefanya hiyo kazi. Kwa hivyo hatua ya tatu, Jezreel ni nani? Ni nabii wa Mungu.
Mimi nimechanganyikiwa.
Okay, sawa sawa. Katika kanisa ili kanisa la Hosea la Mungu liko na mama, liko na watoto. Kweli si kweli?
Mama ni nani? Yaani mwenye kuzaa kanisani ni nani? Wewe unahubiri, sawa? Na ukiwahubiria wakija kanisani ndio wakuwa washiriki, ni lazima wafanyiwe nini?
Ubatizo.
Na ni nani anawabatiza? Kwa hivyo mwenye kuzaa ni nani? Wewe umeitana tu. Umewaita tu. Lakini ndio wazaliwe, waitwe members of the church, wanaitwa kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo obvious, mwenye tatizo kubwa ni Goma. Ndiye anaongeleshwa siku hizi za hii inaitwa revival and reformation. Revival and reformation inaanza wapi? And you cannot reverse it. Lazima ianze na Father na Mungu aongee na nani?
Nabii.
Na nabii. Naye nabii akiongeleshwa aongee na kina nani?
Washiriki.
Na washiriki. Washiriki wakiongeleshwa na wao waende waongee na nani?
Na mama ya
Na mama yao. Na wakati wataenda kuongea na mama yao, huwezi ongea kwa mama yako kwa hiyo lugha ukose kupata kichapo. Utaenda aje kumwambia? Obviously ushirika utatolewa. Kwa sababu ni lazima umwambie baba amesema hivi. Na utaenda kuongea kwa madharau huwezi. Obvious hata kama ni kahaba na ni mama yako utamuongelesha kwa upole. Unajua watu wa Mungu wamepewa kuongea kwa upole ambao si kawaida. Ona Danieli, Danieli anaenda, tusicheke. Danieli anaenda kwa mfalme ambaye anaitwa Belshaza. Na kwa sababu mfalme ni lazima umuaddress kama nani? Mfalme. Anamwambia aje? Mfalme ishi milele. Na anajua huyu mwenye ninamwambia ishi milele anakufa leo. Anajua. Anajua mwenye ninamwambia uishi milele anakufa
leo
Leo.
Leo.
leo. Lakini akamwaddress hivi. Unaona anaitwa Nathan alipoenda kwa nani? Kwa David. Si ni mfalme. Alienda kumwambia sikia Daudi, uko na ujinga sana ama hauna akili. Unawezaje acha kondoo wako huko wote na ukiwa wewe ndio na ukachukua kondoo wa Uria? Alimwambia aje kuna mtu alifanya hivi na hivi, anatumia hekima kufikisha nini? Ndio ametumwa kwa Daudi amwambie taabu ndio hii, lakini alienda aje kwa hekima. Wakati Sauli aliamua kumuua David, tunaambiwa Daudi alifanya nini? Alikaa kwa hekima, lakini hawakukosa kupitana mahali, akapita na kisehemu ya nguo alikuwa, lakini akipita nao pia anasikia sijafanya vyema, huyu ni mteule wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini Mungu alikuwa na ni lazima mtapitana tu, at least utakuwa unakata sehemu, unapita na chupa ya maji, munaendelea kugongana hivyo, kwa sababu obvious amekataliwa, lakini huwezi kumtoa wapi?
Hapo.
Hapo, mpaka wakati wa Mungu wenyewe ufanye nini?
Ufike.
Sikiza, hii nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli ndio nyumba zenye Mungu aliziweka katika Israeli kuonyesha anointing ambayo ni ya watu, uchaguzi wa watu na wanakuwa anointed. Wakati walimchagua Sauli, Mungu aliwachagulia mwenye walikuwa wamelenga, huyo huyo tu ndio walienda wakamchukua, na akapewa roho wa Mungu, akapewa kila kitu cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu.
Uchaguzi wa mwanadamu unapewa roho wa Mungu, aziingiani mpaka wakati alipata uchaguzi wake na roho wake akaingia wapi? Kwake. Hata alipotenda dhambi alitubu ama hakutubu? Tena sana. Nani? David alitubu kabisa. Sauli anasema ni watu ndio walisema, ndio wali umefanya mema, nimefanya. Na sauti hiyo ninasikia inalia huko. Yaani anaongea vitu zenye ni uongo, lakini roho wa Mungu tayari alikuwa amewekwa juu ya nani?
Yes.
Juu yake mpaka wakati ambapo ulifika. Ndio tunafaa kuendeshana kulingana na wakati. Sasa wacha tuangalie, the laity is to plead with the ministry. Is to plead with the ministry. Alafu the laity is to plead with the what? With the ministry. Ministry, the layman's movement. Hii ndio inaitwa layman's movement. Movement ya mwisho ni lazima ianzie kwa mshiriki atakayepewa message. Aongee na washiriki wanaume na wanawake, kwanza aonyeshe machukizo ya nani? Ya mama. Yawekwe wazi, anakosea hapa na hapa na hapa. Kwa hivyo utakapoenda utamwambia awache hii na hii na hii. Si ati unaenda kubahatisha unamwambia nini? Manake Jezreel ameambiwa wazi chenye utamwambia ni nini.
Na matokeo ya kutotii ni nini?
Na ndio inaitwa straight testimony.
Straight testimony to the Laodicea. Tunaambiwa some will raise up against it. Na hiyo italeta nini? Shaking. That is Early Writings page 207. Straight testimony to the Laodiceans is the solution to the Laodiceans. Okay? Wacha tusonge mbele. Revival and Reformation taking place in our time. Wakati wetu, it is sponsored by God himself. Mungu mwenyewe ndiye anaanzisha hii revival na reformation kwa sababu Hosea ndio mwenyewe alileta ujumbe. Alafu inaletwa kupitia kwa nani? Jezreel. Tunaipata ama hatupati? Ama nabii wa Mungu. Alafu inapelekwa kanisani na kina nani? Na washiriki.